Kama Nana Mapozi. Hili jina amenipa Rashida Wanjala kwa sababu ya Rashida Wanjala. Sijui mmenielewa nyewe hivyo waandishi wa habari. Nana Mapozi na sex.
Jamani, jamani, jamani.
Haya Nana, tutaona, tutakutana ndani, tutakutana ndani.
Jamani.
Wasafi wenyewe wasingenijua, Lava Lava asingeniimba, Diamond asingenijua, Rashida ndo kanipeleka WCB. Uongo mama?
Kweli.
Kwa nimekuja hapa kwa sababu ni muoshe mama yangu, kwa nipo ndani.
Nana,
Upo ndani.
Nana, nipo ndani.
Nana leo ana dola kama zote.
Una baya.
Nipo ndani.
Anaitwa Nana Mapozi, ana baya. Bwana Nana, sio shida zako, tunashukuru sana.
Namba yake imetoka.
Leo umevaa kwa bei gani leo?
Nishavuka. Leo sijavaa mama, sina ingo ya juu ni 300,000.
Tatu.
Chini kipensi 300,000. Viatu 200,000. Sijui mmenielewa jamani wanazengo.
Yaani Nana na milioni nzima hapo.
Jamani nipo ndani. Sitaki kuongea sana. How are you? I'm fine.
Anaitwa Nana Mapozi bwana. Bwana, leo watu ni wengi sana. Kwanza hongera. Rashida, unatimiza miaka mingapi sasa hivi?
60 nimeshasema.
Miaka 60. Hongera sana. Umepitia vitu vingi sana katika miaka 60.
Mnipigie makofi, mnipigie makofi.
Jamani, tumpigieni dada yetu makofi jamani.
Pigeni makofi.
Tumpigieni makofi. Happy birthday to you.
Asante.
Hongera sana dada Rashida.
Asante sana, asante, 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 asante.
Miaka 60 kuna vitu vingi sana umeweza kupitia katika maisha yako. Ni nini ambacho labda unakikumbuka?
Nimepita tu maisha mengi tu ya raha na karaha mpaka kufika hapa. Nashukuru Mungu sana.
Watu wamekuitikia dada Rashida.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mtu ukishakuwa mtu wa watu, mtu wa kujitoa, na nina imani nao pia watanifuata kwa sababu na mimi nawafuata sana. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru kwa sababu kuna wengine pia wanaweza kuwa na mapesa mengi hata watu wa kuwafuata hawana. Kwa hiyo hii ni karama. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Una lipi la kuzungumza siku ya leo? Ni siku yako ya kumbukizi ya kuzaliwa, na kwa nini umeweza kuifanya hii siku kwamba imekuwa ni siku special sana kwako?
Kwa sababu unajua lazima mtu unapofikia umri fulani unapotoka lazima kwanza unimshukuru. Yaani ni tupo katika kuenjoy na tupo katika kufurahi pia, umeelewa? Tunakutana marafiki, unakutanisha. Na unajua mnapokutana hapa ndo deal ndo zinakuja nyingi, si unanielewa? Sio mtu aje kuona kitambo akiona mmekutana, bwana nilikuwa ni issue fulani hivi, alikusahau hivyo. Ndio maana nimeamua kukutanisha marafiki zangu, tuenjoy pamoja, tule keki. Yaani ndio utaratibu wangu. Kwa hiyo kuna siku nyingine kama mwaka uliopita sijafanya kubwa sana, nilipofanya tu nyumbani, lakini sasa hivi mwaka huu nimeamua kuwaita rafiki zangu kusherehekea nao pamoja yani.
Leo siku ya leo labda kuna nini ambacho labda umeweza kutuandalia kwa mtu ambaye yuko nyumbani anakutazama?
Kuna surprise nyingi. Kwanza uzuri mastaa kama wote ndani ya matajiri kama wote, watoto wazuri kama wote, umeelewa? Alafu kuna burudani, wanamuziki wapo humo ambao watakuja watafanya mambo yao. Yani hivyo, yani burudani kama zote. Unajua yani mpaka mwenyewe naona yani muda mchache yani. Yani naona kama ili bata kama liwe kama siku mbili, si itawezekana yani.
Ngoja tuone. Watu wanauliza Rashida mbona achuji ya bwana? Miaka 60 lakini bado unaonekana still kwamba kama msichana wa mwaka juzi tu hapo Rashida. Nini siri ya mafanikio?
Rashida bana, mimi kiukweli bana mimi najitunza, najiheshimu, siutumii vibaya mwili wangu. Unajua kuna watu wana matumizi mabaya ya miili yao. Mimi na matumizi mazuri ya mwili wangu. Ya matumizi ya mazuri, na ndio maana yamenifanya nazidi kuwa mzuri. Ukijitumia vizuri bwana unakuwa mzuri. Kujitumia mbovu mbovu basi na kazi zitakuwa mbovu. Lakini mimi kama unavyoona kazi zangu hivyo yani.
Watu wanasema sana watoto wa mjini wanakuwa wana fake sana life. Kwako Rashida, nataka nifahamu kwamba hizo mambo kwako zishai kutokea, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakikuattack sana, wanasema kwamba kuna vitu unajikweza alafu huna hivyo vitu.
Da, afu mimi sinaga mambo hayo kabisa. Yaani mimi hao hawanijui. Mimi mwenyewe maisha ya kufeki sina. Mimi naishi maisha yangu kama unavyoona, yani ya kawaida tu ambayo umeniona. Yaani mimi kwanza mtoto wa Uswahili, mimi nimezaliwa Uswahilini, yani umenielewa, lakini ni mtu ambaye nimekulia makuzi yote. Ukiniweka makuzi ambayo yani wao VIP, mimi VIP pia nipo. Kumbuka kwamba Rashida nimekaa sana Europe miaka mingi tu, umenielewa. Na ukija Uswahilini ndio Uswahilini nimetokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mshamba wa haya maisha. Umenielewa? Kwa sababu wao unaona wanaofiki mimi nawachukulia washamba tu yani, umenielewa? Sababu mtu haiwezekani wewe ukawa yani wewe nyota yako fupi kama kibao cha nazi, alafu unataka kujifanyia yako nyota yako ndefu kama mwasho kiwapi? Watu wanataka kujifanya wakina Irene Uwoya, unataka Uwoya sasa hivi, unataka uboss lady, wakati wewe mwenyewe pia huna kitu wapi? Mwenzao ndo kashajaliwa, sio shida zake. Asa wewe bakia huko huko, unataka nawe kujifanya kumbe wewe mwenyewe Mwajuma Ndala ndefu wapi sasa?
Tayari.
Waamwache bwana, watu wengine wanakula good time zao yani hivyo.
Kwa kumalizia Rashida bwana, kauli leo ya leo umeisikia ile kauli ameitoa nani maestro? Ya swala la kumwaga pesa. Bwana leo Palamagamba Kabudi ametoa kauli, amesema kwamba nyinyi watoto wa mjini mwoga mna tabia kwamba mkienda kwenye mashughuli mnaonesha matashtiti, mnamwaga sana mahela.
Kasemaje?
Bwana amesema sasa hivi yeyote atakayefanya hivyo sheria itachukuliwa. Nataka nijue watoto wa mjini mtatuzana vipi?
Kumbe ndo mambo yameendelea hayo. Sasa mbona mimi nishatoa kwa watu sana na mimi leo nilipe tu kwanza afu tena mambo mengine yataendelea. Unajua wengine wanatoa tu kama kwa mapenzi tu, yani wanaona furaha, yani vile mtu nini. Zingine mwingine hana hata kitu. Unajua hata mheshimiwa ajue kabisa kwamba wao wanaofanya hivyo sio kama wanacho. Wanakopa huko, wana vibubu huko, wanacheza michezo sijui nini. Yani mwingine anapenda tu zile pambe tashtiti mjini, maskini ya Mungu. Kumbe kwake anakula chai na muogo. Kwa hiyo ni mambo tu ya watoto wa kimji. Unajua mwingine labda mheshimiwa hajui watu mjini wale watoto wako vipi, yani umenielewa? Sio kama wanacho hivyo. Yaani wanataka tu, wengine wanatisha. Akitoka pale katunza sengine 500,000, yeye mwenyewe maskini ya Mungu anakaa chumba kimoja ndoo za maji 7 umo umo. Si unanielewa, kibao cha mbuzi umo umo. Kwa hiyo mheshimiwa nawe pia alielewe, yani watoto hawa ni drama tu yani. Wakikuwa wataacha.
Kwa hiyo Rashida anatunzwa kwa staili gani? Maana kauli tayari ishatoka.
Basi itabidi tu nikae, si nitandike mkeka tu mtu aje. Lakini kupewa lazima mtu upewe. Sasa kama mtu amejisikia mtu kukupa kitu si lazima akupe jamani. Tutatunzana kwa staili hiyo, ngoja tuone kwanza, tutajua hapo hapo.
Bwana asante sana kwa
Ngoja kwanza tu shughuli ikianza rasmi tutajua tutatunzana vipi.
au vipi?
Kama tutatunzana kwa kuchutama, haya. Kama tutatunzana kwa kusimama, haya. Kimbele mbele, kinyuma nyuma, ndo tutajua hapo. Kwanza ngoja tuone.
Watu wanasema umewalika watu wengi sana, posti zimekuwa nyingi sana kule kwenye Instagram yako. Ni wote tutaoshuhudia Rashida au ni umeandaa tu ni attention ambayo umeitengeneza?
Hapana, wote hao nilioalika ni watu ambao taarifa wanazo. Kwa hiyo na wapo wengine baadhi wameniambia wako njiani. Kwa hiyo kama mtu ambaye hajaja labda atakuwa na emergency yake, na imani wote kwa sababu niko nao vizuri, na imani watanitumia labda message kama kuna kitu chochote kimtokea. Lakini nilioalika wote na imani watakuja. Sio shida zao yani.
Nashukuru sana kwa muda wako. Leo umevaa kwa shilingi ngapi? Gauni kali sana.
Da, yani nimeulizwa sana, mimi mwenzenu nimechoka. Yani mimi unajua nimetupa hela nyingi sana, hata kuongea nashindwa yani.
Yaani Rashida amesimama hapa.
Yani mimi siwezi mamilioni kama yote tu yani. Maana nimeulizwa sana sehemu nimeshindwa, yani mamilioni kama yote.
Nani designer amesimamia huu mchongo?
Hii kuna mtoto mmoja mdogo anaitwa Helen. Anakaa pale pande za Makumbusho. Helen ndo amenishonia hii nguo kiukweli. Ya.
Kitambaa ni Tanzania au kidogo imetoka nchi za wenzetu tumeagiza?
Hichi kitambaa kiko hapa hapa tu Tanzania yani kiukweli.
Wapi, Kariakoo au kwa Mama Dangote?
Hiki kitambaa hiki nimekinunua kwa Esma Platnumz.
Siniambie, nilijua tu ni mwanafamilia pia.
Ya, ndio hichi kitambaa nimechukua kwake. Kwa hiyo na nikaenda kubuniwa na Helen.
Asante sana. Hongera bwana, hongera kwa Esma, hongera kwa Helen kwa kitu ambacho amekifanya, lakini hujatutajia hata bei gani umesimama, unatunyima
Yaani mimi mamilioni kama yote. Yaani hapa leo sasa hivi hapa unavyoona Rashida juu mpaka chini vilivyo, yani hapa milioni 5 imekatika.
milioni 5 za Kitanzania, tukianzia labda kwenye Helen bei gani?
Milioni yani kila kitu yani include, yani siwezi kwamba yani kiasi gani, yani nime include vyote yani milioni.
Wigi hiyo wapi, Italian au
Hii nilinunua, hii ni nywele nililetewa, nywele special imetoka Europe, lakini kuna mtu anaitwa Emma Zenobi ndo amenitengeneza hii nywele, ndo hivyo. Na makeup nimeenda kwa Rose D ndo amenifanyia mambo haya.
mtoto mjini? Rashida Wanjala anacheza na mabosi.
Ndo hivyo mwenzangu, kila mtu apambane na goli lake mjini.
Zako nyota gani Rashida?
Nyota yangu kubwa mimi, ndio maana unaniona mimi sina nyota fupi kama kibao cha nazi. Sio shida zangu, nyota yangu hiyo nyota ya mwashoki.
Tunauliza Rashida ukaribu na mastaa, yeye yumo. Rashida anaimba kwenye nyimbo, nyota yake nyota gani? Au Rashida anapuliza sana?
Nimeoshewa mfeza feza mie. Ndio hivyo, mimi sijamwagiwa maji, sijamwagiwa shombo mimi. Sina ndoto za shombo mimi, ukipita unanuka, kila mtu anafunga mdomo inahusu.
Siniambie.
Ndio kama hivyo.
Rashida umezaa kama hujazaa, lakini
Ndio hivyo tena Mama King, na bado mzazi nanyonyesha mpaka dakika hii mwanangu hajaacha ziwa.
asante, lakini chombo bado inalipa.
Alhamdulillah, ndio maana nimekwambia najitunza. Natumika vizuri yani.
Kwa hiyo tutarajie tena utaletea mtoto mwingine au ni yule yule?
No, najua kila kitu ni mipango na Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kama atakuja mwingine atakuja, kwa nini asije? Mbona yule, unajua kila kitu kupanga, kuzaa ni malengo. Unajua watu walikuwa wanaongea ule tasa sijui nini. Mimi nilikuwa nawachua, mimi nilikuwa na malengo yangu na nilikuwa nimesema ikifika muda fulani nitazaa. Ninamwambia Mwenyezi Mungu naongea, mimi nataka muda fulani. Na Mungu nilivyoomba ndio hivyo amenipa. Kwa hiyo yani wao wanaongea ni waongee watapanga wao, lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akija mwingine sawa tu, lakini nimestaki kuwa na watoto wengi sana. Yaani wakipatikana wawili kama tatu hivyo inatosha yani.
Hongera sana bwana, mimi nikuache Rashida bwana, ukaenjoy siku yako ya kumbukizi ya kuzaliwa. Umependeza sana bwana.
Haya, asanteni na nyie enjoy jamani, ndio kama hivyo yani.
Rashida ana mwanya, umeona mwanya?
Mwanya complete, Rashida complete kila idara. Sio mwanya tu.
Kila
Complete kila idara, sio mwanya tu.
Asante mama, uko vizuri. Haya bwana, chombo ya fundi tunaweza tukaita pisikali ya mjini.
Pisikali ya Maupamba.
Au
Maupamba, si ndo baba?
lipi la kumwambia leo Maupamba siku yako ya kuzaliwa?
Yani nampenda kwanza. Si unajua yeye ndo amenipatia mtoto wangu mwenyewe Kinshaya.
Wamepita wengi lakini Maupamba kasababisha.
Mwenyewe maskini Mungu lakini ndo amepanga, si unajua eh. Yeah, hivyo yani.
Uliona nini kwa Maupamba? Yani kitu gani alikufanyia ukasema la huyu bwana mbona bora mimi tu nimzalie?
Yani yule mwenzangu mimi naona kama Mungu tu mwenzangu. Maana kama mishindo wengine pia walikuwa wanashindwa hivyo hivyo. Lakini naona mshindo wake yule mtanga ulikuwa mkali.
Mtoto wa Kitanga.
Ii, Digo boy.
Ah, Rashida kumbe umelalia upo sehemu nzuri bwana kwa mtoto wa Kidigo. Maana umenasa.
Kuna hata sijanasa, sema tu unajua inafika kipindi mtu unaamua kutulia. Maanake mwisho wa siku mtoto wa kike sio unatumika tumika ovyo kama sahani za mama ntilie. Mara mtu anakuja huku inaoshwa na mwingine hapana. Lazima mtu uijue thamani yako, yani ujiheshimu. Na inafika muda kama ni mtu mzima lazima yani inafika kipindi wewe mwenyewe na sasa hivi mimi kiukweli pale nimeamua. Yeah, nimeamua.
Naambia nini wanawake ambao
Bado yeye hajanionyesha mapicha picha, kanionyesha mapicha picha yenyewe natupa. Dani, naomba uniache nafanya interview.
Vinywaji.
Subiri kwanza nimalize. Niko hapa, unaweza kwanza ukaanza huko nini, mimi nitakuja nita clear, hamna neno. Sio shida zangu. Sio shida zangu.
watu wanataka vinywaji?
Watu wachukue vinywaji.
Nipo kwenye interview kwanza, sio shida zangu.
Haina shida, mimi sio shida zangu. Mimi nakujua kwanza umependeza shoga yangu.
Na lazima nipendeze, unanijua kabisa.
Basi mimi niwaambie watu wanywe maana.
Wewe tena muoneni jamani. Dani kama Dani.
Dani naye yumo.
Yani leo humu ndani msafara wa mamba na kenge pia wapo, si
Dani kama MC siku ya leo au nani?
Dani. Dani ni mwalikwa naye pia kama walikuwa wengine tu. Yeah, ni mtu wetu tu, yani ndio watu wetu tunaishi nao, tutafanyaje sasa?
Kweli. Da, kwa hiyo kwa mtoto wa Kidigo bwana umenasa. Nasikia Wadigo wanajua mapenzi.
Yani wewe mbona tena uko bado huko, mimi si nishamaliza. Wewe?
Umenasa sema mtoto Wadigo nasikia wanajua mapenzi bwana.
Amna, inategemea.
Ndio maana kumbe umenasa.
Wala sijanasa, nimeamua.
Umeamua.
Nimeamua, unajua inafika kipindi muda lazima mtu ukubaliane na hali. Sasa utahangaika mpaka lini, mara huku mara huku. Inafika kipindi lazima mtu ukubali tu.
Kama dada, una lipi la kuwaambia wadogo zako ambao wamekuwa na chocho nyingi sana, wanaogopa kuingia katika maisha ya ndoa?
Chocho kama chocho hazina mpango, lakini mwisho wa siku mimi nawaombea Mungu nao watatulia. Unajua umri, ujana maji ya moto. Watafika wenye, kuna kipindi wenyewe watatulia tu, yani wao wenyewe, yani bila hata mimi kuwapa ushauri.
Kama wewe ulivyotulia.
Mimi unajua sinaga mambo mengi. Unajua mimi hata hivyo nimetulia kitambo. Tusema watu the way wanavyoniona wanavyonichukulia, wanaweza wakanichukulia ni mtu fulani na mambo mengi, lakini mimi mambo yangu kiduchu tu kama mchele yani.
Lakini jina lako Rashida limekuwa kubwa.
Jina kubwa sana. Unajua mimi jina limeanza kuwa kubwa toka nikiwa shule nasoma kipindi kile nakumbuka Jitegemee, nimeanzia huko kutoka kwa maarufu miaka hiyo mpaka sasa. Unajua kuna mwingine tu nyota yako siku zote daraja lako liko.
Ni kitu gani ambacho ulikujaga ukakifanya ndio jina likaanza kukua, watu wakaanza kukujua Rashida, Rashida?
Sijajua, inategemea. Wapo wengine wanaona wakijibomoa bomoa kufanya mambo ya ajabu ndio labda wanakuwa hivyo. Unajua kila mtu maarufu jinsi ana tekniki zake. Mimi sijafanya mambo mabaya. Mimi automatically naweza kusema kwamba nimezaliwa maarufu yani. Hivyo yani. Wengine wana force force. Mtu anajibomoa leo nifanye hivi, mara leo nifanye kituko hiki. Yani unajua wengine wana force yani. Hiyo yani nimezaliwa nao.
Wewe kwako umekuja automatic.
Si unanielewa?
Hongera bwana birthday girl, mimi naomba nikuache. Naona mambo ndani yametaradadi, uende ukaendelee na mambo mengine bwana. Leo umependeza, umetokea kope nini viini.
Sisi yangu muhimu bwana, lazima niwe tofauti. Yeah, asante.
Birthday girl, siku njema bwana.
Haya, na nyie pia karibuni.